Inaenda inabamba watu wangu, eh? Toa hiyo gari hapo kwa geti yangu. Toa hiyo gari kwa geti yangu hapo hivyo. Nimekutumia DCI, nimekupigia simu shiki, nimekutumia sasa polisi. Eh? Karangu wa Moraya. Kumbe fisi ikikuliwa inasikianga hasira hivyo. Guys, najua wengi wanawonder nini inaendelea. Saa hizi ukitaka kujua nini inaendelea, enda usearch hapo Karangu latest today. Pale hivyo kwa Facebook yake amepost. So, Karangu tunajua ako India. Yaani hii ni udaku moto moto, haijepoa, ni udaku iko moto moto. Wewe watch mpaka mwisho usikize venye nitamu. So Karangu ako India amepeleka ule nani OC, sawa? So kuna gari imeshinda imepakiwa kwa nje ya nini? Ya plot yake. Nje ya geti. Wamepark nje ya geti ya nani, ya Karo. Gari imepakiwa na gari ikuonekana ikikuja. CCTV. Hii naye ni funny. Yaani anagongewa in short. Huyu mtu ako anagongewa. Saizi Karo anagongewa, Karangu anagongewa Karo. Rosafi. Eh? Anasema gari ikuonekana ikiingia kwa CCTV. Yeye ameiona tu imepakiwa hapo. So hakuona mtu ameingia ndani. Sasa Karangu amechachisha. Ameripoti kwa DCI akaona wamechelewa kufika. Ameripoti kwa polisi ameona amechelewa kufika. Amepigia maneiba waende waitane kwa gate. Ajue ni nani wametoka juu CCTV imeakishwa, anaona kuna mtu amepaki gari hapo kwa gate, Nissan Note ameichapisha hapo kwa mpaka number plate mpaka details zote, amesema anybody tumsaidie kupiga hiyo simu hiyo mtu atoke. Yaani uoga. Karangu yawa. Huyu jamaa hivi inamaliza. Ndugu yangu, unaogopa kugongewa bwana. Ai, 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 ai. Yaani unagongewa na si mayai. Unagongewa tu hivi, ilta, ilta. Hata hujamaliza siku mbili nini? India. Karangu. Hey. Yaani enda tu what hiyo kwanza nakuwekea hapo usome venye yeye mwenyewe ndo ameandika, nime screenshot. Nime screenshot. So Karangu ako na wivu design fulani, anaogopa sana kuchitiwa. That's why unaona hadi anafuatilia sana Triza. Triza akifanya kitu yoyote ako hapo, oh Triza, stop it. Triza, you must stop this. Triza, wachana na hiyo maneno. Oh Triza, mwachane na Triza, mwachane. We, yani afanya hey, atuli. Sasa wewe wacha nikuulize Karangu, wakati ulikuwa unahanya Triza na Karo, ulikuwa unafikirianga Triza umi? Kwanza the time alikuuliza ukamwambia ni hivyo umesikia na ukatoroka ukaenda kuishi na yeye. Ulifikiria Triza umi? Saa hizi Triza ameanza kuenjoy life. In fact, wacha nikuambie mimi mwenyewe kama usikiangi kichwa yako hiyo. Triza ana boyfriend mwingine. Triza si atempa. Triza ni msichana ni mama machua, ni mama ako sharp hapa. Kama alikaa mwaka mzima bila hiyo nini yako? Bila Joni Joni yako. Alikaa mwaka mzima akikauka hivyo. Kakisonga kasonge, analala analia inaisha. Anaweka maji baridi inaisha. Akisikia anaoga anaingia anapiga baadhi ana hiyo story inaisha. Mwaka. So saa hii unafikiria saa hii ndo anakuanya ati apate boyfriend mwingine. Hana boyfriend. Triza wale ni ma business partner wenye wanamuita biashara peke yake. Triza mwenyewe haja announce aseme ati ako na boyfriend. Ulisikia wapi? So wewe Karangu achana Triza kabisa. Wacha kusumbua Triza. Wacha kupea Triza maneno mengi. Wacha hata wewe umesha mblock. Wacha na kumsumbua. Wacha kwenda kupost. Wacha kuanza kusema hapa sijui hiyo gari imepakiwa. Alafu ukichunguza kwa gari mwisho ndo akakumbuka, wadaku kina Bigi watajua, wata notice ni kwa Karo. Akaandika hapo ati to my kids. Ulisikia wapi? Sisi ni watu sharp. Sisi ni watu tunakuanga tumeishi kwa udaku, tunajua kuangalia mbele. Mbona hukuanza na ukisema hapo toa gari kwa geti ya watoto wangu? Mbona saa hizi ndo unasema kwa watoto wako? In fact watoto wako na Triza. Karangu yawa. Yaani huyu msee akigongewa anasikia wasiwasi. Sasa gari imepakiwa kwa geti ya Karo. Karangu ako India anashindwa, sasa huyu ni nani? Alafu kitu inamuumiza ni CCTV ilizimwa wakati gari ilikuwa inaingia. Sasa hakuona gari. Sasa gari ilifika, mwenye alikuwa kwa gari akatoka nake. Sasa jamaa ameona gari imekaa hapo hours haitoki, anafungua CCTV anaona iko tu hapo, anafungua iko tu hapo. Meaning mtu mwenye amekuja na hiyo gari yako ndani, anajaribu ana zoom, anaangalia anaona ndani kwa empty haina mtu. Na haina mtu na hakuona ikikuja na hakuona mtu alitoka. Ni nani?
Na itazimwa tena na atoke na aende, utaona hiyo gari. Sasa jamaa ameenda amepigia polisi ya hiyo area, washiki simu, waje respond, wajeenda. Amepigia DCI, kwangu kuna gari imepakiwa na sijui ni ya nani. Wajeenda. Ameamua sasa hapana, wacha ni post. Ameweka details hapo, ameweka number. Unajua siku hizi kwa gari kuna venye unaweza chunguza upate registration, mwenye ameregister, mwenye alinunua hiyo gari, jina zake, namba zake za simu, everything, kama ni ya loan, kila kitu unapatanga hapo. Sasa ame Google akapata information akajua, wacha nipostie watu wangu wa Facebook wanisaidie kupigia huyu mtu simu juu ashiki simu yangu. So ni mtu anajua Karangu vizuri sana na hata amesave namba yake. Ni mtu anamjua vizuri na ni mtu ndo anamgongea. Wacha usikie hivyo. Wacha umie na bado ndugu yangu. Haya. Hiyo roho itafura ipasuke juu ya wivu. Wewe tulia, kula mboga moja yenye unaridhika ama ukule na zingine. Mbona ukikuliwa unasikia uchungu? Hiyo nakwambia ndio inaitwanga comeback. Unajua wanasemanga hakuna kitu mbaya kama revenge ya mwanamke. Revenge ya mwanamke, ukikosea mwanamke innocent, bibi yako innocent umkosee, wakati revenge itakuja na si yeye anafanya, Mungu akiamua kumfanyia revenge, wow, hata shetani mwenyewe anakaanga kando anasema wewe, hiyo vita si yangu ndugu yangu. Hey, shetani anakaa anatoka kando na anaenda shughuli zingine, sababu anajuanga hapo hii ni vita ya mwanamke amekuja kupiganiwa, wacha nikae kando. Guys, nimekuletea hii udaku moto moto kabla ijepoa sana. So make sure umesubscribe kama hujasubscribe, alafu piga like hapo hivyo tukisonga, ndo video iende viral, si ndio? Hata na mimi nione kaunga. Si ndio? Twende nalo guys. Thank you for watching.